Perpetrators to book.
Naam, tusalie katika masuala ya haki. Kukamatwa kwa wanahabari, kushambuliwa kwa vyombo vya habari, kunaswa kwa waandamanaji, kukandamizwa kwa watetezi wa haki za binadamu na matumizi ya nguvu kupita kiasi ni miongoni mwa vitisho vikubwa vinavyoendelea kudhoofisha nafasi ya kiraia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Haya yaliibuliwa wakati wa uzinduzi wa ripoti ya People Power Under Attack uliofanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua alionya kuhusu kuongezeka kwa ukiukaji wa haki za binadamu katika eneo la Afrika Mashariki. Karua akikemea mauaji yaliyoshuhudiwa huko Tanzania, mashambulizi kwa wanahabari pamoja na kuzimwa kwa mtandao wa intaneti wakati wa uchaguzi nchini Tanzania na Uganda. Aidha, wasiwasi uliibuliwa kuhusu hali tete nchini Kenya, hasa vitendo vya unyanyasaji vinavyojitokeza wakati wa operesheni za kuhamasisha wananchi.
Right to peacefully and unarmed picket has been threatened in Kenya today. We actually are facing a lot of threats when we try to come out and peacefully protest. Just today, we issued a notice to the police for a peaceful assembly outside the Tanzanian embassy to stand in solidarity with our brothers and sisters in Tanzania to claim for justice. One of the topics being mentioned here as a matter of the collaboration of the three states. In our case, in Uganda, it was very clear that there was a collaboration between the Kenyan government and the Ugandan government in our abduction. They tracked us using the mobile phones, and for this we need to call out the telephone companies like Safaricom that are collaborating with the securities agents, because these are the enablers of these abductions. Without the telephone companies, there is no way they can be able to track the movements. So as we are dealing with the state repression, let us also deal with the enablers of the state repression.
Na wakazi wa eneo la Miungoni, eneo bunge la Lungalunga katika